Jeshi la Polisi limetoa mchango mbalimbali kuhakikisha kwamba taasisi hii inakuwa na imekuwa ikikua siku hadi siku hadi hapa mlipofika. Na Jeshi la Polisi linaendelea kutoa ahadi kwa niaba ya Inspekta Jenerali na Kamishna Musa ambaye amenipa maelekezo ya kumwakilisha. Ujumbe ambao wamenipa ni kwamba Jeshi la Polisi litaendelea kufanya kazi bega kwa bega na taasisi yenu ili kuhakikisha kwamba taasisi hii inakuwa na kazi zenu mnazitekeleza bila ya matatizo yoyote. Jeshi la Polisi linatambua mchango wenu na linauthamini. Nyinyi mnalipongeza jeshi, lakini Afande IGP Simon Sirro anawapongeza nyinyi sana kwa mchango mbalimbali ambao mnaitoa kwenye jeshi. Hongereni sana na afande anawashukuru sana. Lakini pia Afande Inspekta Jenerali amenipa maelekezo na kwa niaba ya Afande Kamishna Musa kwamba Kamati ya Amani, Taasisi ya Amani Tanzania, pale ambapo mtakuwa mmetengeneza mpango kazi wa kwenda kutoa elimu mahali popote, sio tu mkoa wa Tanga wala Dodoma, basi Jeshi la Polisi litatoa ushirikiano wa kutoa usafiri. Kwa hiyo kwa kupitia nafasi hii, kwa sababu namwakilisha Afande Kamishna Musa, pale ambapo mtahitaji usafiri, mtaenda kuonana na OCD wa mkoa wowote, ili huyo OCD atawapa ushirikiano na kazi hiyo kwamba Taasisi ya Amani na yenyewe itengeneze mpango kazi wake kuanzia ngazi ya kata, aidha kwa kutoa elimu kwenye vikao vya kata kila vinavyotokea, ili itasaidia sasa, inakuwa imesaidia Jeshi la Polisi na jamii nzima kwa ujumla.
Kupitia OCD wa Korogwe tulipata fursa kubwa ya kwenda kutatua mgogoro ya wafugaji na wakulima pale Mombo. Na wakati nilipokuwa Mombo tulikutana na wakulima na wafugaji, watu ambao migogoro ambayo hata IGP aliweza kufika pale, lakini pia makamanda wengi walipita pale katika migogoro hii. Lakini juzi mgogoro ule mgeni rasmi ulikwenda kumalizika kabisa na watu wale kushikana mikono, na baada ya hapo tuliwakabidhi kwenye jeshi la polisi kwamba sasa kwa kuwa ninyi ni Umoja wa Amani kwanza, sasa mnaweza kufanya kazi na jeshi la polisi. Na sisi tukawaambia kwa kuwa mko ndani ya jeshi la polisi, hatuamini kwamba migogoro inaweza ikazuka tena. Na sisi Umoja wa Amani tumekusudia kuanzisha vituo, yani kujenga ofisi ndogo ndogo kwa kila mkoa.